Mungu wangu, Mungu wangu, na kwa nguvu zangu mimi, na kwa nguvu mimi nikusifu Bwana. Mwamba huwe maji ya uzima. Oh, huwe maji ya wokovu. Oh, mashakani niwe Bwana.
Lakini pia tutambue uwepo wa waheshimiwa wengine ambao wapo katikati yetu, ambao nao pia wametukimbilia kuja kutupa pole. Kwa hivyo niombe tu kwamba kama wako tayari basi tuwaruhusu moja kwa moja waingie ndani. Tuwaruhusu tu moja kwa moja waingie ndani, na baada ya kuingia ndani tutaweza kuendelea hapa nje.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, naamini kwamba unayapata unapoyatazama matangazo haya. Hao ni majaji ambao wameweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kumpa pole Jaji Mgeta ambaye amefiwa na mtoto wake siku ya jana ambapo ndio msiba ulitokea. Na hao ni baadhi ya majaji ambao wamekuja katika eneo la msiba unapofanyika Ununio, huku ndiko mahali ambapo msiba unapofanyika, na wanaendelea baada ya kutoka ndani kumpa pole mheshimiwa jaji, lakini pia na bishop wa makanisa ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Tunamzungumzia Bishop Rose Mgeta ambaye ni hakika kwamba kile ambacho kinaendelea mahali hapa, mtazamaji wa Ebeneza TV, juu ya kile ambacho kinaendelea kufanyika ni kuendelea kuimba na maombolezo yanaendelea, maneno ya faraja yakiwa yanaendelea kutolewa mahali hapa kwa ajili ya kumpa pole mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta toka kifo cha binti yake Irene kilipoweza kutokea. Na sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kumpa pole kwa sababu ni miongoni mwa wapakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi wa madhabahu ya Mlima wa Moto na bishop wa makanisa ya Mlima wa Moto Tanzania, na moja kati ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika hapa katika msiba huu kwa siku ya leo.
Nilalapo ni wewe, karibu na wewe Bwana, Bwana, karibu na wewe, karibu, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, na kwa nguvu zangu mimi, na kwa nguvu zangu mimi nikusifu Bwana. Mwamba huwe maji ya uzima. Oh, huwe maji ya wokovu. Oh, mashakani niwe Bwana.
Mashakani niwe
karibu, karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu.
Mashakani niwe, mashakani niwe karibu na wewe, karibu Mungu wangu. Oh, na nyumbani mwa juu na mwa Baba yangu mimi sikikoma siku hapa Bwana. Oh, siku zangu oh, kwa furaha ni wewe, furaha pamoja nawe mjana wewe, karibu karibu Mungu wangu.
Ndugu waombolezaji wenzangu, kwanza nishukuru kwa nafasi hii ya kuongea machache, lakini pili niwashukuru nyinyi ambao mmeweza kutukimbilia kwenye tatizo kama hili. Mheshimiwa Jaji Mgetta ni jirani yangu, tulifahamiana siku nyingi. Mimi najenga hapo opposite na yeye, lakini tukawa hatujaonana pia siku nyingi kwa sababu mimi niliondoka nikaenda kwenye majukumu mengi. Lakini jana jioni nilipokea taarifa ya tatizo hili, na tukasema hili ni tatizo la wote, na linapotokea hili basi huwa tunakimbiliana, tunafarijiana kama ambavyo nyinyi wenzetu mmefika hapa kutufariji. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.